Mchezo wa kwanza wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo umemalizika katika uwanja Benjamin Mkapa, Yanga akioga kwa goli 2-1 dhidi ya USM Alger kutoka nchini Algeria. Bana, ishu kubwa ni namna ambavyo watu walikuwa wameiamini klabu ya Yanga, ikiamini kabisa bana katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa maana ya uwanja nyumbani, klabu ya Yanga haijawahi kupigwa, au sio? Sasa hii imetokea leo kwa mara ya kwanza katika uwanja wa Benjamin Mkapa katika hatua hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa watu wengi waliweka mpunga wao wakiipa Yanga ushindi, na moja ishu kubwa ni kuhusiana na Baba Levo ambaye yeye kaweka zaidi ya milioni 13 akiipa Yanga. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Baba Levo bana ameweza kutusanua hasara aliyoipata kuhusiana na amini, sijui alibeti katika kampuni ama alibeti kwa watu, lakini nikipita hapa katika kurasa yake ya Instagram ameweza kupost feed ambayo ilikuwa ameandika kwamba nimepata hasara milioni 13, akipia akaongezea katika caption akasema kwamba sihitaji utani wa aina yoyote. Lakini kwenye comment alikuja Meja Kunta akasema naomba unilipe pesa zangu leo. Sasa kuna uwezekano pengine Baba Levo aliweza kubeti na Meja Kunta kuhusiana na fedha hizi, lakini inawezekana hakubeti na mtu mmoja, alibeti na watu wengi tofauti tofauti, lakini mmoja wapo akawa ni Meja Kunta. Sasa unaweza kuona hasara kiasi gani ambayo ameipata, lakini Baba Levo anakuambia na amesisitiza kwamba hataki utani kuanzia siku ya leo. Ina maana zile habari bana za sijui ni nini sijui ni nini, no, Baba Levo ni kama vile amezipuuzia hivi. Sasa nimetaka nikusogezee story hiyo kuhusiana na hii. Sasa inawezekana kuna watu wengi ambao leo wameweza kupata hasara kwenye mikeka, lakini pia pengine walibeti mtu kwa mtu, au sio, na kusababisha hasara hii, kwa sababu ukiangalia katika michezo mingi ya Tanzania kwa maana ya Benjamin Mkapa, klabu ya Yanga katika hatua ya kombe la shirikisho barani Afrika hajawahi kupoteza. Kila mtu alikuwa anakufa hapo, ni kama chinjio hivi kwa wananchi. Lakini sasa hivi uwanja huo umewageuka na kuwa mchungu vile vile, wamesababisha kufungwa goli 2-1 dhidi ya USM Alger. Mchezo wa pili utapigwa tarehe 3 mwezi wa 6 ambao utakuwa ni huko nchini Nigeria, wakikaribishwa na USM Alger. Huo mchezo ndio utakuja kuamua hatua ama hatima ya klabu ya Yanga kuelekea kubeba ubingwa kwa mara ya kwanza na kihistoria kutoka nchini Tanzania wa kombe la shirikisho barani Afrika. Weka mtizamo kwenye sehemu ya comment hapo. Mimi ni Voice of Siaji.